Hii ni Life TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni April 22, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa. Kwa moyo mkunjufu ni kukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Life TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari iliyopewa kipaumbele ni bilioni 121 kwa ajili watumishi 30,000, 190,781 upandishwa vyeo madaraja, madeni ya bilioni 91 yalipwa. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika bunge latoa kauli bajaji bodaboda kuzuiwa mjini, habari katika ukurasa wa 3. Vijiji 75 Arusha kubaki hifadhini, habari ni katika ukurasa wa pili. Askofu Ruwaichi, kifo cha Padri Kangwa kinafikirisha, habari katika ukurasa wa 7. Facebook yajileta kulipa kodi Tanzania, habari ni katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika Chongolo aonya vivuko sianasa vifanye kazi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika TTB yajipanga kuvuna mapato Royal Tour, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali kuvuna kodi WhatsApp, zimo pia Instagram na Facebook. TRA ya kutana na wamiliki wa mitandao hiyo kujadili njia sahihi. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika ripoti ya CAG Madudu TANROADS ya waibua zito uto ni wemugizi, habari ni katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika madaktari walia na serikali kisa mwongozo wa afya, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika utata kukamatwa kwa wakili Madeleka, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika wizara yafafanua utata wa rubi inayopigwa mnada Dubai, habari ni katika ukurasa wa 3, huku gazeti Mwananchi likiandika mbunge akemea chawa wa viongozi, watumishi 8,080 kupanda vyeo, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi umepambwa na picha hapa iliyoandikwa kwa heri Padri Kangwa. Undani wa taarifa hii pia unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika zuio la bodaboda la tinga kwa spika, ni pamoja na bajaji kuzuiwa kuingia katikati ya jiji. Bunge la taka kuhairishwa shughuli za bunge kujadili hoja hiyo. Bashungwa ajitosa, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika Mbowe apigilia msumari luzuku ya shilingi milioni 110. Lakini pia gazeti hili limeandika auawa wakigombea unga dagaa, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira pia limeandika machinga wakanusha tamko la Sabasaba, habari katika ukurasa wa pili. Raia wa China ahukumiwa kifungo cha miaka 20 Rwanda, habari katika ukurasa wa 19. Gazeti Majira likiandika mabasi ya abiria marufuku kukatiza Tanga usiku, habari ni katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu, mwanga wa jamii, lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo ni sakata jiwe madini rubi la tikisa bunge, ni la thamani ya bilioni 240 kutoka Tanzania, latangazwa mnadani Dubai, serikali yatoa kauli. Habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika utata watanda madai ya kukamatwa wakili maarufu, habari ni katika ukurasa wa pili. Askofu Ruwaichi na familia wanena maziko ya padre aliyefariki da, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika CAG abaini mabilioni yako hatarini kupotea, habari ni katika ukurasa wa 4, yenyewe ikisema mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG amebaini mabilioni ya shilingi yako hatarini kupotea kutokana na kutokuwa na udhibiti mzuri wa usimamizi wa mikopo inapotolewa na halmashauri kwa makundi maalum. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika wabunge waibana serikali kutoa ajira. Habari ni katika ukurasa wa 4. Mshangao meli za Nyasa makabidhiano kufanyika Mwanza. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika madereva bodaboda bajaji waandamana kupinga zuio mjini. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika katika michezo, Simba yaimarisha ulinzi. Habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tunatazama gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni siku 180 mabilioni yapigwa uhamiaji, maofisa 32 wahusika katika viwanja vya ndege wachezea mfumo wa maombi ya visa pasi stika. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika siri mpya fichuka, KKKT Malasusa akataliwa kwenye usuluhishi show ambeba, msajili wa vyama vya hiari alimwa barua agoma kuzungumza. Habari ni katika ukurasa wa 2. Kina Mdee wabakiza siku 20 bungeni. Habari ni katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika buriani Padre Francis Kangwa. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili likiandika vilio, simanzi na majonzi jana vilitawala katika viwanja vya makaburi ya mapadri katika kituo cha Hija Pugu. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti Raia Mwema. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Habari iliyopewa kipaumbele nimepitia mazito Royal Tour, Samia avunja ukimya vikwazo vya walinzi wake, eleza jinsi alivyoshindwa kula kwa wakati, dunia yakoshwa vivutio vya utalii Tanzania. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Leo. Tanzania Leo limeandika Tanzania yapanda udhibiti wa rushwa, yashika nafasi ya pili katika nchi za Afrika Mashariki. Habari katika ukurasa wa 3. Kanisa kueleza chanzo kifo cha Padre Kangwa, aongoza mazishi makaburi ya Pugu. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yatangaza ajira mpya 105,612 ni ualimu, afya, maombi mwisho mwezi Mei. Habari ni katika ukurasa wa 3. Askofu Bagonza ampongeza Rais Samia. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Nchemba Citibank iharakishe tathmini nchi kukopesheka. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lipo gazeti Zanzibar Leo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi avutia wawekezaji sekta ya uchumi wa buluu, akutana na msaidizi wa waziri mkuu Uingereza. Habari katika ukurasa wa 2. Hemedi kuongoza kongamano la May Day. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika Spika Zuberi apongeza ukaribu benki Exim wateja, lakini pia Dr. Mwinyi afanya uteuzi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mama Mariam, Waislamu tukithirisha ibada. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Zanzibar Leo pia limeandika Rais Erdogan hapa kuzitokomeza ngome za Wakurdi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kojani wachukua hatua kujikinga maradhi ya mlipuko. Serikali yaondoa zuio la bajaji bodaboda kuingia mjini. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni Bashungwa amwagiza RC Makala kusitisha tamko la kuzuia bodaboda. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania zidi kung'ara, viashiria vya rushwa yapanda kwa nafasi 7 kimataifa kutoka nafasi ya 94 mwaka 2020 hadi nafasi ya 87 mwaka 2021. Takwimu hizo ni kwa mujibu wa taarifa za Transparency International ya mwaka 2021 Iliyotoka Februari 22. Utafiti wa World Justice Project WP waitaja Tanzania kufanya vizuri katika kudhibiti matumizi mabaya ya madaraka kwenye mihimili ya utawala, mahakama na bunge. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mahakama yampa umiliki ghorofa 6 aliyodhulumiwa nyumba Kariakoo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. TASAF yasaidia kaya 105,382 kuondokana na umaskini, sasa kujitegemea kiuchumi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Ijumaa ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika Mayele apewa dozi usiku, Mtunisia afichua kila kitu, Julio aliamsha mapema. Habari ni katika ukurasa wa pili. Mchezo unaofuata ni Yanga dhidi ya Namungo, mchezo utakaopigwa Jumamosi saa 1 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika moto wa Simba waitisha Orlando, Kapombe Bwalya wanakazi special South. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata Jumapili Aprili 24 saa 1 kamili usiku kwa Madiba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wanaume mapema, kikosi cha Simba kimeondoka leo asubuhi kwenda South kuifuata Orlando Pirates. Lakini pia gazeti hili limeandika hadithi tamu ya kizunguzungu. Habari ni katika ukurasa wa 16. Ndanda yazuiwa hotelini Da Championship African Union vs Ndanda FC saa 10 kamili jioni Uhuru. Lakini pia gazeti hili limeandika EPL kesho ni Arsenal vs Manchester United saa 8:30 mchana. Lakini pia gazeti hili limeandika Ten Hag rasmi United. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 18. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili iweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Champion Ijumaa ya leo mikononi mwangu. Habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga Sports Club wa mnasa striker mabao, mwenyewe afunguka kila kitu. Ni yule kinara wa mabao Uganda aliyekuwa akimweka benchi Mayele. Ni mwendelezo wa kusuka kikosi imara cha ligi ya mabingwa Afrika. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Barbara afanya umafia, atua South mapema, pangua hujuma, aongozana na viongozi wengine, kikosi kutimkia South leo. Simba wadai ni unyama unyama tu. Lakini pia gazeti hili limeandika Pablo afunguka atakavyomaliza Orlando South, Onyango Kanut wampa jeuri. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi tunavunja mwiko kwa Namungo kwa Mkapa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika Yanga yamwandalia mkataba Aziz Ki, huku gazeti hili pia likiandika Adebayo ataja sababu mbili kujiunga Simba Sports Club. Undani wa taarifa hii pia unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Ijumaa ya leo. Asante kwa kutuchagua. Kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza.